إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ويقول سبحانه: وما جعل عليكم في الدين من حرج. ويقول سبحانه: فاتقوا الله ما استطعتم. ويقول سبحانه: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. رواه مسلم. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaqad faza almuti'u almuttaqi wa khasira almudhnibu alshaqi wa halaka al'asi almu'tadi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hakika amefaulu yule ambaye anayemtii Mola wake na akamcha Mola wake, na yumo ndani ya hasara yule ambaye anaendelea ndani ya madhambi. Wa khasira almudhnibu shaqi, mpaka akawa ni mtu muovu ndani ya dhambi lake hili. Wa halaka al'asi almu'tadi, wa halaka al'asi almu'tadi, na kwa hakika ameangamia yule ambaye anaendelea kumaasi Mwenyezi Mungu wala hawachi. Miaka nenda miaka rudi, yeye yumo ndani ya maasi wala hajafikiria kuacha. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, basi ogopeni siku ambayo tutakaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kuyaulizwa haya yote ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa duniani. Hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim kutoka kwa sahaba al-Jalil Handhala Ibn Rabi' al-Asadi. Handhala huyu alikuwa ni mmoja katika waandishi wa wahi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akateremshiwa wahi, mmoja katika watu ambao walikuwa wakiandika wahi ya Mtume ni Handhala Ibn Rabi' al-Asadi. Siku moja Handhala ametoka nyumbani kwake akakutana na Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq anamuuliza baada ya kumtolea salamu, anamuuliza Handhala, kaifa haluka ya Handhala, vipi hali yako Handhala? Handhala anamjibu Abubakar, anamwambia nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiki. Abubakar Siddiq anamuuliza Handhala, wa kaifa dhak ya Handhala, imefikaje huko mpaka ukawa wewe ni mtu mnafiki? Handhala anamwambia Abubakar Siddiq, wallahi tunapokuwa pamoja na Mtume, anapotutolea darsa, anapotutolea mawaidha, anatueleza kuhusiana na pepo ya Mungu na moto wake, Ni kana kwamba tunaiona pepo mbele yetu na tunaiona moto mbele yetu, karai al-ain. Alafu tunaporudi manyumbani mwetu tunakutana na familia zetu, watoto wetu, wake zetu, na shughuli za hapa na pale inatusahaulisha yale yote ambayo ilikuwa Mtume ametueleza kule msikitini. Abubakar Siddiq anamwambia Handhala, kwa kweli hayo ambayo yanayokufika wewe vile vile mimi amenifika. Tunapofika manyumbani tunasahau yale yote ambayo tumekumbushwa msikitini na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abubakar anamwambia Handhala ibn Rabi' al-Asadi, unaonaje tena tukamwambie Bwana Mtume sallam kuhusiana na hali hii? Walipofika kwa Mtume baada ya kutoa salamu, Mtume anamuona Handhala uso wake umeshabadilika. Mtume anamuuliza Handhala, kaifa haluka ya Handhala, hali yako vipi ya Handhala? Handhala anamwambia Bwana Mtume, nafaka Handhala, amekuwa mnafiki Handhala. Mtume anamuuliza, ya Handhala, wa kaifa dhak, imefikaje huko? Akamwambia kama alivyomwambia Abubakar, wallahi tunapokaa pamoja na wewe unatueleza aya za Qur'ani, hadithi ya Bwana Mtume, unatueleza pepo, unatueleza moto, kama ambaye tunaiona pepo mbele yetu na tunaiona moto mbele yetu. Lakini tunaporudi manyumbani tunakutana na watoto wetu, wake zetu, mashughuli za hapa na pale, tunayasahau yale yote ambayo ulikuwa ukituambia msikitini. Basi sikiza jawabu ambaye Mtume Muhammad sallam anamwambia Handhala ibn Rabi al-Asadi, kutuambia sisi sote hali ya hii dunia namna ilivyo. Ndugu zangu, Mtume sallam anakula kiapo mbele ya Handhala, anamwambia fawalladhi nafsi biyadihi, mimi naapa na Mola ambaye nafsi yangu mimi imo katika mikono yake, ambaye ni Allah. Lau antum tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikr lasafahatukum almalaikatu fi turuqikum wa ala furshikum, walakin ya Handhala sa'atan wa sa'a. Rawahu Muslim. Mtume sallam anawaambia maswahaba, lau nyinyi mtadumu katika ile hali ambaye muko ndani yake ninapokuwa pamoja na nyinyi, na namna mnavyomdhukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake lao Muislamu atabaki katika ibada zake, yeye ni ibada na ibada na yeye. Maana yake wewe baada ya swala unachukua Qur'ani unasoma, baada ya Qur'ani unaanza kufanya dhikri, ukitoka ibada hii unaingia hii, ukitoka hii unaingia hii, huna kazi nyingine yote ambayo unaishughulika naye. Mtume anakula kiapo anasema, wallahi lao mtabaki katika hali hii, malaika watateremka katika ardhi hii na watawapeni mikono mabarabarani, na mkiwa mmekaa juu ya vitanda vyenu na makochi yenu. Malaika wanateremka hapa kutupatia mikono sisi. Lao tutadumu katika toa masaa 24, hakuna nyingine ambayo tunayafanya isipokuwa ni ibada, ibada, ibada. Lakini Mtume anamwambia Handhala, walakin ya Handhala sa'atan wa sa'a, ewe Handhala, kuna wakati baada ya wakati, kila kitu ina wakati wake. Kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa mtu kufanya kazi, kuna wakati wa mtu kutafuta riski ya halali, kuna wakati ya mtu kushughulika na mambo yake ya familia yake, kuna wakati wa mtu kujishughulisha na mambo yake mwenyewe binafsi. Akitoka hii anaingia hii, akitoka hii anaingia hii. Ndio maana ina maana nyinyi wakati mwingine mnaghafilika na haya ambayo mimi nawaambieni. Ndio unaona Mtume Muhammad sallam, kuna riwaya ameitaja sahaba mmoja aljalil, anasema kwamba inna lillahi alayka haqqan wa inna lijasadika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Mwenyezi Mungu ana haki juu yako na nafsi yako ina haki juu yako vile vile. Nafsi yako ina haki ya kupumzishwa, ina haki ya kufanyishwa ibada, ina haki ya kufanyishwa mazoezi, ina haki ya kulazwa ipate usingizi ya kutosha. Hii ni haki ya mwili. Na familia yako nyumbani vile vile wana haki juu yako. Watoto wako wana haki juu yako, mke wako ana haki juu yako, wazazi wako wana haki juu yako, Basi peana, kila anayestahiki haki apewe haki yake. Na hii ndugu yangu ndo uwepesi wa hii dini, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia hii dini kuwa nyepesi. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kwa kweli ndugu zangu, na lau Mwenyezi Mungu angeifanya hii dini kinyume na namna ilivyo sasa hivi, hakuna mmoja wetu angeweza hapa. Mungu ametufanyia wepesi ya ajabu. Ndio unaona wanatafsiri baadhi ya mufassirini wanasema namna Mwenyezi Mungu alivyotufanyia wepesi hii dini ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima. Nyinyi Waislamu mtaingia peponi kwa lazima, lakini mimi na wewe ndo ambaye tunajivutavuta ndugu zangu, tunaonesha kana kwamba hii dini ni ngumu, haiwezekani mtu kutekeleza kila kitu humu ndani. Mpaka kuna baadhi ya watu wanazungumza ovyo ovyo tu. Mtu anafika anazungumza mbele ya watu anasema, bwana, kwa kweli dini ya Uislamu ni dini ngumu bwana, sheria imejaa humu ndani, kila kitu ni haramu, wanawake wamefungiwa fungiwa, hawana haki ya kutoka wanavyotaka wao. Waislamu naye wamekaziwa kamba juu ya zaka na mambo ya haya na haya. Kumbe hakuna dini iliyokuwa nyepesi kama dini ya Uislamu. Hakuna dini iliyokuwa nyepesi kama dini ya Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anawatakieni mepesi ndugu zangu, wala hawatakieni mazito. Ukishindwa ni wewe, usije ukamlaumu mtu kwa hali mbaya ambayo uko ndani yake wewe. Usije ukamlaumu mtu kwa uhusiano mbaya wewe na Mola wako. Mungu amekufanyia wepesi na malipo ambayo anayekulipa haisemeki, maana yake hailingani na ile matendo ambayo unaifanya wewe. Malipo ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia ndugu zangu hazilingani. Malipo yake ni sawasawa na mbingu na ardhi ndugu zangu. Lakini bado baadhi ya Waislamu wanaiona dini ni ngumu na wanashindwa, wanaonekana kwamba ni watu ambaye sasa hivi tena hawawezi, ila hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi kwa kweli. Ndugu zangu, khutba moja haitoshi kuelezea hii mada, ingawa nitajitahidi kadri ya uwezo kugusagusa hapa na pale ili tupate kuyafahamu namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia hii dini kuwa nyepesi. Leo ukiangalia mfano katika masala ya da'wa hii ambayo tunaifanya misikitini, katika khutba ya Ijumaa, kwenye mihadhara, katika darsa msikitini, katika halaka ya ilmu, Mwenyezi Mungu ametuambia sisi ambao tunawafikishia watu tuwafikishie tu basi, hakuna zaidi ya hapo. Wewe mfikishie mtu, kisha baada ya hapo muombee Mungu. Hujaambiwa umlazimishe mtu. Mwenyezi Mungu anasema wama alayka illa albalagh wama ala arrasul illa albalaghul mubin. Yako wewe ni kufikisha tu. Sema mbele ya watu, jamani, hii ndo haki, hii ni batil, hii ni halali, hii ni haramu, hii ni sunna, hii ni bid'a, hii ni tauhid, hii ni kufr na shirk. Bas, watu wamefata, wamekataa, hiyo si kazi yako tena. Siri yote imo katika ufikishaji ndugu zangu. Hali ingelikuwaje leo lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuambia sisi baada ya kufikisha, hakikisheni kwamba ni lazima watu wamefata, basi hakuna kazi ingekuwa ngumu kama kazi ya dawa hii. Hakuna mtu angeweza ndugu zangu. Wewe yako umeambiwa umfikishie mtu tu, hujaambiwa umlazimishe mtu. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wewe sema haki itokane na Mola wako, anayetaka na afate na anayetaka na akatae, lakini umeshamwambia basi. Lakini leo ndugu zangu, Mungu ametufanyia wepesi kiasi hichi, na bado Waislamu wengi wanashindwa hata kuongea. Mambo yanaharibika ndani ya nyumba yako, mambo yanaharibika ndani ya mtaa wako, mambo yanaharibika ndani ya jamii yako, hata kutoa sauti ndugu zangu unashindwa hata kuongea. Leo katika maswali mengi ambayo imewahi kutuijia ndugu zangu, hata watu wanapiga masimu, wanawake wengi hawa wamo manyumbani kwa wazazi wao na hawajapewa talaka na waume zao.
Kuna mmoja anapiga simu anasema, leo mimi niko mbali na mme wangu miaka 5 na hajanipa talaka, niko kwa wazazi wangu. Swali ambayo inayekuja ndugu zangu, wazazi wake wako wapi mwanamke huyu? Ndugu zake wako wapi? Wajomba zake, maami yake? Hakuna hata mtu mmoja katika familia ndugu zangu. Alaysa minkum rajulun rashid? Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kuongea mambo ya familia. Mambo yanaharibika kiasi hichi, kila mtu anaangalia tu. Wako wapi wale ambao walipeleka posa wakati ndoa hii inataka kufungwa? Leo yametokea matatizo, kila mtu ananyamaza kiasi ya miaka 5 ndugu zangu. Anauliza, hii ndoa bado ipo ama imeshakwisha? Hii ndoa bado ipo, hata kama ni miaka 100, madamu talaka haijatoka, hiyo ndoa bado ipo ndugu zangu. Kwa hivyo unaona ndugu zangu namna Mungu alivyotufanyia wepesi. Na katika familia ikikosekana mtu mmoja, kazi yake ni kurekebisha hali ya family. Mtoto wa ndugu yako anavuta sigara, anakula miraa, anafanya baadhi ya matendo ambayo si sawa. Nyinyi kama familia ni lazima muungane nyote, mupige vita tabia kama hii. Mkiyanyamazia itasambaa, na watoto wengine hawa watamea mbegu mbaya katika familia yenu. Ndugu zangu, angalia mfano leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masaa 24 ametufaradhishia swala 5 peke yake. Masaa 24. Masaa 24 maana yake ni siku nzima. Swala 5 maana yake ni salati alfajri, salati dhuhuri, salati alasri, maghrib na isha. Kila swala moja leo tunaswali kwa muda wa dakika 10 kuchukua nafasi ya juu maana yake. Mara nyingi inakuwa dakika 7, lakini dakika 10. Ina maana kwa swala 5 ni dakika 50. Dakika 50 kwa masaa 24, unabakia wewe na masaa 23 na dakika 10. Masaa dakika 50 ndio ambao umefaradhishiwa kuswali. Masaa 23 na dakika 10 iliyobakia katika siku ni yako wewe, itumie unavyotaka wewe. Pamoja na kwamba kuna ibada za sunna, kuna swala za sunna za kablia na baadia, kuna salati dhuha, kuna salati tahajjud, kuna swala ya witri katika qiyamul layl. Lakini lao unaamua kuswali faradhi, basi ni dakika 50 peke yake. Hali ingelikuwaje leo ndugu zangu, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeziacha hizi swala namna alivyompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra Mi'raj, alimpatia swala 50. Nani ambaye angeweza hapa miongoni mwetu ndugu zangu swala 50 kwa siku? Kama sio hikma yake Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Musa, hii swala 50 ingebakia kwamba ni 50, hakuna mmoja wetu angeweza. Ndio Nabii Musa alayhi salam anamuuliza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wako umefaradhishiwa nini? Akamwambia, umma wangu umefaradhishiwa swala 5, swala 50. Nabii Musa anamwambia Mtume Muhammad, faraji rabbak inna ummatak lan tutiq, rudi kwa Mola wako ukamuomba apunguze, kwa sababu umma wako haitoweza swala 50. Ndio Nabii Muhammad sallam kwa ufupi ndugu zangu akawa akirudi anapunguziwa 5, akirudi kwa Musa, Musa anamwambia rudi tena, mpaka ikabakia 5. Ilipobaki 5, Nabii Musa alayhi salam akamwambia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi tena, hata hii 5 hawatoweza. Nabii Muhammad sallam akamwambia Nabii Musa, kwa kweli mimi naona haya sasa hivi, siwezi tena kurudi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiwacha namna alivyoipangia, khamsatun fil amal wa khamsuna fil mizan la yubaddalu alqawlu ladayya. Maneno ya Mungu haibadilishwi, inabakia ile ile. Unaswali swala 5 unalipwa 50. Unajua lao ingelibakia hii swala 50 ndugu zangu, lao Mwenyezi Mungu asingeipunguza mpaka ikafika 5. Unajua maana yake ni nini? Lao unafanya hesabu ya mathematical science katika masala ya ratio, swala 50 kwa masaa 24 ina maana kila baada ya dakika 28.8 ilikuwa inatakana tuswali kwa masaa 24, dakika 28.8. Haijalishi ni mchana wala ni usiku. Wewe unapanda juu ya kitanda kulala, hata hujaanza kupata usingizi unasikia adhana inaadhiniwa, inabidi tena utoke uende msikitini, utawadhe, uingie uswali, unarudi tena nyumbani, haujakaa sawa sawa tena adhana nyingine.
Na hivyo hivyo mchana unaingia kazini. Nani ambaye angeweza miongoni mwetu ndugu zangu? Hakuna mtu angeweza hapa. Lakini angalia leo Mwenyezi Mungu ametufanyia sahali akaiteremsha mpaka swala tano, na bado Waislamu wengi leo wanashindwa kuswali. Ndugu zangu, wako wapi hawa Waislamu ambao wanajazana misikitini katika salati aljumaa? Mbona hatuwaoni katika salati alfajiri? Wako wapi wale Waislamu ambao wanajazana misikitini katika mwezi wa Ramadhan? Mbona hatuwaoni katika swala zingine? Ina maana watu wameipa kipaumbele vitu vingine katika maisha yao na wakaweza kuitupa hii swala, ndugu zangu, wakaitupa. Leo ndugu zangu, ukiangalia hizi misikiti ambayo tunazo katika nchi yetu ya Kenya na ulimwenguni kwa ujumla, lao Waislamu wote wanaamua kuswali msikitini swala zote tano, basi hizi misikiti zote imeshapitwa na wakati, haitoshi. Inatakana zivunjwe zote, ijengwe misikiti ya gorofa hapa, gorofa 5 6 ndio iweze kuwatosha watu hapa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia hii dini nyepesi. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Mwenyezi Mungu hajawafanyia uzito katika dini. Mungu ametufanyia mambo wepesi, usiyafanye haya mambo kuwa nzito kwako wewe. Wewe angalia ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, katika miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia mwezi mmoja wa Ramadhani. Mwezi mmoja ndio mmewajibika nyinyi kufunga. Miezi 11 iliyobakia ukitaka kula we kula. Lakini pamoja na kwamba kuna saumu za sunna ya Jumatatu na Alhamis, kuna saumu ya Ayyamul Bidh, kuna saumu ya Tasua na Ashura, kuna saumu ya Arafa. Hali ingelikuwaje leo lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angefanya kinyume chake, kwamba miezi 11 ndio nyinyi mtakuwa mnafunga katika muda wa mwaka nzima, mwezi mmoja ndio mtapumzika ndani yake, mtakuwa mnakula. Nani angeweza hapa ndugu zangu? Hakuna mtu angeweza. Lakini watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia wepesi, na wao wenyewe wanaifanya mambo kuwa mazito kwao, alafu baadaye wanakuja kulaumu dini kwamba dini ndio ambayo ina makosa, kumbe makosa ni yao wenyewe. Leo ukiangalia masala ya zaka, ndugu zangu, Mungu namna alivyotusailishia zaka, anayewajibika kutoa zaka mwanzo ni mtu mwenye uwezo. Wewe ni maskini, huna uwezo, haulazimiki kutoa zaka, wewe ndio utakana upewe. Tena uwezo wenyewe kwa wale ambao wana uwezo ni lazima wafikishe ile kiwango ambayo sheria imeweka, ambaye katika sheria inaitwa an-nisab. Ufikishe nisab kwa zaka ya dhahabu ni gramu 87 ya dhahabu, ambaye kwa rate ya sasa hivi ni takriban shilingi 1,500,000 za Kenya kwenda juu. 1,500,000, 1,010,000, milioni 2, milioni 3 kwenda juu. Utatoa kwa mwaka mara moja 2.5%, asilimia 2.5. Bas. Ikiwa wewe hujafikisha milioni 1.5, labda sasa ufanye na mahesabu ya kutoa kwa fedha, na hii naye ina maelezo yake kwa urefu. Lakini wewe huna uwezo, wewe ndio unatakana kupewa, sio kutoa. Na kutoa ni kwa mwaka mara moja peke yake. Mfano wewe leo una shilingi milioni 1,500,000 unataka kutoa zaka kwa mwaka, ukipiga mahesabu ya shilingi milioni 1 ya Kenya, zaka yake asilimia 2.5 ni shilingi 25,000 ya Kenya, 975,000 ni yako wewe, itumie unavyotaka wewe. Pamoja na kwamba kuna sadaka itakana utoe, itakana uangalie maisha ya watu hapa na pale, lakini kwa mwaka ndugu zangu. Na bado Waislamu wengi leo wanashindwa kutoa zaka. Waislamu wengi leo hawatoi, wengine hawatoi kabisa, na wale ambao wanaotoa hawatoi inavyotakana kutolewa. Kwa nini leo zaka inatolewa ndugu zangu, na bado inaonekana Waislamu wengi ni walalahoi, maskini wamejazana usiku na mchana, wanazidi kuongezeka tu? Ni kwa sababu zaka haijatolewa namna inavyotakana kutolewa. Hii zaka ambayo unaitoa wewe ndugu yangu ya shilingi 2000 3000 unampatia mtu, hii ni chakula ya siku, hii si zaka hii. Zaka maana yake una pesa nzito, Labda una 100,000 ya zaka au shilingi 50,000 ya zaka au zaidi kama hivyo, mpe mtu mmoja, mfungulie biashara, mnulie bodaboda, mfungulie Uber, mfungulie baadhi ya mambo ambaye yeye vile vile mwaka ujao apate kutoa zaka. Na hata kama hakutoa zaka itakuwa umemtoa mtu katika umaskini wake. Na hii ndo malengo ya zaka, umpe mtu kitu hata yeye vile vile inshallah mwaka ujao awe kama watu wengine. Leo katika research iliyofanywa na wanazuoni katika mji wa Mombasa peke yake, katika mwezi mmoja wa Ramadhan, zaka inayotolewa ndani ya Ramadhani katika mji wa Mombasa, Mombasa na vishirika vyake sio chini ya bilioni 20 kwa mwezi mmoja wa Ramadhani peke yake. Lakini kwa nini leo zaka inatolewa kiasi ya pesa kama hichi na hali ya watu inazidi kuwa mbaya tu? Kwa sababu watu hawatoi zaka inavyotakana kutolewa. Ndugu zangu, hii bahasha yako ya shilingi 200, 500, shilingi 3000, 4000, hii si zaka hii. Hii unampa mtu chakula cha siku, wiki, baada ya hapo matatizo yanarudi pale pale. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametufanyia sahali kwa kweli. Asilimia 2.5 ni ndogo sana kwetu sisi kwa mwaka, hatukwambii kwa mwezi. Hali ingelikuwa kwa mwezi ingekuwaje? Wewe unajua hawa watu ambao wanajiita Uncle George. Unamjua Uncle George ndugu yangu? Uncle George wanazuoni wanawataja, wanasema hawa ndo serikali za dunia ambayo inawachaji watu ushuru kila mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi. Na nchi zimetofautiana kulingana na namna inavyochukua ushuru kutoka kwa watu. Kuna nchi ambayo inachukua ushuru kwa mwezi kwa biashara ulioifanya wewe asilimia 25 kwa mwezi. Wengine asilimia 18, wengine asilimia 20. Kama nchi yetu ya Kenya ni asilimia 26. Na bado kuna ushuru zingine ambazo zimeingizwa ndani yake, kama ushuru wa malipo ya uzeeni, ushuru wa matibabu na mengineo kama haya yanaingizwa ndani ya ushuru uliokuwepo. Sasa ukija kuangalia kwa mwezi mtu wa kawaida analipa ngapi? Sio chini ya asilimia 25 kwa mwezi. Ina maana kwa mwaka mtu analipa asilimia 300 kwa biashara aliyofanya kwa muda wa mwezi. Na hii asilimia 300 ambayo watu wanachajiwa kwa mwaka nzima, kila mwezi asilimia 25, imeshindwa kuondoa matatizo ya ulimwengu. Duniani leo ukiangalia watu wanachajiwa ushuru, maisha inazidi kuwa ngumu, vitu vinapanda, hali haisemeki, na kila wakiongeza ushuru wao hali inazidi kuharibika, na wala hawajaona kwamba hii sio suluhisho. Mpaka mama mboga ambaye anayeuza mboga ya sukuma wiki anakanyagwa chini kwa chini huko. Lakini angalia hii asilimia 2.5, tarehe inaonesha kwamba imewahi kuondoa maskini katika ardhi kwa muda wa mwaka tu, kama ilivyokuja katika khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz. Wakati wake zaka ilitolewa mpaka yule maskini aliyopewa zaka mwaka jana, mwaka huu na yeye vile vile anatafuta mtu wa kumpatia zaka yake na asimpate. Ikabidi ile pesa yote ichukuliwe itiwe katika Baitul Mal. Vijana ambaye hawajaoa wakaoa wakaozwa kwa mripuko, na wale ambao wana mabiashara wakazidishiwa katika biashara zao. Imeondoa maskini katika ardhi. Leo angalia mfano, leo tunapata nafasi ndugu zangu, wakati ni ruhusu. Ukiangalia kwa wale ambao wanaotoa zaka ya mifugo, zaka ya wanyama, wao ukiwa unamiliki mfano ngamia wanne, hautoi zaka, wewe ndio unafaa kupewa. Lakini ukimiliki ngamia watano mpaka wa tisa, unatoa mbuzi mmoja kwa mwaka. Hatukwambii kwa mwezi, kwa mwaka. Ukimiliki ngamia 10 mpaka 15, unatoa mbuzi wawili kwa mwaka. Ngamia 15 mpaka 20, mbuzi watatu. Ngamia 20 mpaka 25, mbuzi wanne. Ngamia 25 mpaka 30, unatoa ngamia mmoja mwenye umri wa miaka 2 wa kike, mmoja kwa mwaka. Ikiwa wewe leo mfano unamiliki mbuzi 40 mpaka mbuzi 120, unatoa mbuzi mmoja tu. Na bado watu wengi wanashindwa hapa ndugu zangu. Wengi Wanashindwa. Mungu ametufanyia wepesi katika hali ya juu sana. Wewe angalia ndugu zangu, leo mfano katika ibada ya haji, hija tumefaradhishiwa sisi kwa watu wenye uwezo. Wewe huna uwezo, sio lazima wewe kwenda hija. Usije ukachukua mkopo ama ukajiingiza katika baadhi ya mizigo na wewe Mungu hajakupa uwezo, acha. Ndio Mungu alivyokadiria. Mwenyezi Mungu anasema liman istataa ilaihi sabila, kwa yule mwenye uwezo basi afunge safari aende akahirimie katika mji wa Makka. Na uwezo ambao unaikusudiwa hapa ni uwezo wa mali na uwezo wa nguvu za mwili na afya. Ndio unaona wanazuoni wanakubaliana hata yule mwanamke ambaye hana mahrimu wake, ana uwezo wa mali na ana uwezo wa nguvu za mwili, lakini hana mtu wa kumpeleka katika familia yake, hana uwezo wa kumlipia mme wake, hana uwezo wa kumlipia baba yake, hana uwezo wa kumlipia ami yake au mtoto wake wa kiume au ndugu yake wa kiume. Huyu mwanamke hana uwezo, huyu hana uwezo, asiende, anajiingiza kwenye mlango wa fitna. Mwanamke mwenzako hawezi kuwa maharimu wako. Leo wengi wa watu wanapitisha baadhi ya fatwa kwa sababu ya masalihi yao ya dunia, wala hawajali mambo haya. Wengi wa wanawake wanajiingiza kwenye mambo ya fitna kwa sababu kule sasa hivi unakwenda kujumuika na wanaume, watu ambao watakayekuhudumia ni wanaume. Nini sasa unakwenda kutafuta kule? Na Mungu ameshakusahilishia kiasi hichi. Ndugu zangu Waislamu, hali ingelikuwaje lao ibada ya haji hii ambao Mwenyezi Mungu ametufaradhishia wale ambao wana uwezo kwa umri mara moja, kwa umri mara moja. Ukitaka kuongeza mara ya pili, ya tatu, hujakatazwa hiyo, lakini mara moja inakutosha wewe. Ndio Mtume sallam alipowafaradhishia maswahaba ibada ya haji aliwaambia, inna Allaha qad faradha alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni ibada ya hija, nendeni mkahiji. Sahaba mmoja anamuuliza Mtume, akullu amin ya Rasulullah, kila mwaka twende hija? Mtume akanyamaza. Huyu bwana akauliza mara ya pili, Mtume akanyamaza. Mara ya tatu Mtume akamwambia, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lao ningelisema ndio ingewajibika nyinyi kwenda hija kila mwaka wala msingeweza. Ni tajiri gani ambaye angeweza kwenda hija kila mwaka ndugu zangu? Ni tajiri gani? Usimuone mtu anakwenda kufanya ibada ya haji ukafikiri kwamba huyu yumo ndani ya starehe. Hakuna ibada katika nguzo za Uislamu iliyokuwa ngumu kama ibada ya haji. Ndugu Waislamu, hasatan kila mwaka ukielekea na ikiendelea, hali inazidi kuwa ngumu tu, sio rahisi. Ile mkusanyiko ya watu, kama mwaka jana serikali ya Saudi Arabia imetangaza watu waliohudhuria katika ibada ya haji ni watu milioni 4 mwaka jana, milioni 4 wote katika sehemu moja, na hasatan siku ya Arafa na siku ya kwenda Jamarat. Hakuna siku ngumu kama hiyo, hauwezi hivi hivi. Leo wangapi katika Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa mali na afya na mpaka leo hawajaenda kufanya ibada ya haji? Mtu anafikiria dunia yake tu, anafunga safari, anakwenda China mara 20 kwa mwaka, anakwenda katika nchi ya Dubai mara 20 kwa mwaka, anakwenda Thailand mara 15, 20, 30, lakini hana mawazo kwamba mimi sasa hivi nafaa kutekeleza ibada yangu ya hija. Mtu anaikimbiza dunia kiasi hichi ndugu zangu, na Mungu amempa uwezo na mpaka leo hajaona hii nafasi inakuja mbele yake. Wallahi wakati mwingine inaweza ikamponyoka mtu na asipate fursa kama hiyo. Wewe unangoja ngoja nini jamani? Hii dunia hauimiliki wewe bwana. Leo wangapi ambao wanamiliki baadhi ya manyumba, tena maploti hasa? Kuna mmoja anaishi katika mitaa ya mabanda hapa, aliwahi kurithi ploti 4 kwa wazazi wake. Leo ni miaka 8 imepita, hajawahi kwenda kufanya ibada ya haji. Unamuuliza na kuambia, nitakwendaje kufanya ibada ya hija na hizi ploti yataka kusimamiwa jamani, yataka repair, wateja wanachelewa kulipa. Unamuuliza, hii ploti moja ukiuza wewe utapata pesa ngapi? Anasema kwa bei ya soko sasa hivi ni shilingi milioni 60 ya Kenya. Sasa kwa nini usiuze plot moja ukabakia na plot tatu? Hii milioni 60 wewe na familia yako mkaenda kufanya ibada ya haji, mengine ukarudi ukaboresha maisha yako na watoto wako na familia yako, na ukafanya repair ya nyumba.
Wale wazee ambao walijenga hii nyumba waliziacha, walonunua kwao wakaziacha, walorithi kwao wameziacha, wazee wako waliziacha. Wewe leo ndio unafikiri utaishi milele hapo? Hauwezi. Leo tumemkuta kijana mmoja katika mtaa hapa wa Juja Road, anaendesha gari ya Prado milioni 5. Gharama yake ukipeleka ndani ya soko ni shilingi milioni 5 ya Kenya. Unamuuliza ushawahi kwenda kufanya ibada ya haji? Anakuambia nitakwenda vipi, bado na hustle bwana, mimi ni hasla. Kwa nini usiuze gari ya milioni 5 ukanunua gari ya milioni 2, milioni 3, wewe na familia yako mkaenda kufanya ibada ya haji? Hii gari mengine tunaingia ndani yake ndugu zangu, yanatusaidishia kwenye maisha yetu, lakini mengine haya ni majeneza. Wewe unaingia ndani ya jeneza, wewe mwenyewe una habari. Sasa kwa nini usiitumie nafasi ulionaye kujenga uhusiano wako na Mungu wako na kuijenga akhira yako? Wewe leo unajenga dunia, unaisahau akhira. Na hii dunia utaacha kila kitu hapa, hakuna hata moja ambao utakayeenda naye, hata ndururu utaondoka naye ndugu yangu. Ndio pale Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira katika Sahih Muslim, Mtume sallam anasema inna ad-dina yusr wa lan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalabahu. Mtume sallam anasema hakika hii dini ni nyepesi kwa kweli, na hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Lakini nabakia na dakika 5 hapa ndugu zangu, acha nimalizie kwa nukta moja muhimu sana katika hii hadithi. Mtume sallam anasema fasaddidu waqaribu wa abshiru. Mtume baada ya kutueleza kwamba hii dini ni nyepesi, akatoa nasaha tatu. Nataka mnisikize kwa makini sana. Nasaha ya kwanza, fasaddidu. Fasaddidu maana yake lenga ndipo, zifanye hizi ibada namna inavyotakana kufanywa. Mungu amekufanyia wepesi katika swala yako, katika saumu yako, katika sadaka yako, katika Qur'ani yako, basi zifanye inavyotakana kufanywa. Ndio pale Mtume sallam anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yoyote ile, anafanya inavyotakana kufanywa, si ionekane kwamba wewe unafanya fulani mashallah anaswali swala tano, kweli anaswali swala tano, lakini unaswali ndivyo? Leo fulani mashallah watu wanamsifu mtaani, saumu za sunna haimpiti, Jumatatu na Alhamis ayyamul bid, lakini tunakuuliza unafunga ndivyo? Au wewe unapofunga katikati ya saumu pale mchana, mdomo wako mchafu iko wazi, macho yako unaangalia kila kitu. Sasa malengo ya saumu iko wapi? Tuifanye inavyotakana kufanywa. Wewe mwanamke, wewe unavaa hijab, watu wanasema fulani amevaa hijab, lakini umevaa hijab ya kisheria? Mungu amearidhia? Hivi ndivyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha na kuwafundisha wanawake kimasahaba. Wewe unavovaa umevaa ndivyo? Wewe leo unatoa zaka, hii zaka unaitoa inavyotakana kutolewa? Ndugu zangu, fasadidu, tuifanye ibada namna inavyotakana kufanywa, isionekane kwamba fulani anafanya matendo fulani, amekwenda haji. Ehe, hija yenyewe umeifanya ndivyo? Wengi wa watu wanakwenda kufanya ibada ya hija, wakirudi tabia zao zinazidi kuwa mbovu, kwa sababu hawakufanya inavyotakana kufanywa, hawakutekeleza masharti yake, nguzo zake, ahkam zake. Matokeo yake sasa inampiga katika ukuta, inamrudia yeye mwenyewe. Fasaddidu waqaribu. Hapa waqaribu wanatafsiri mufassirin wanasema ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, waqaribu, kuweni karibu na ibada zote ndugu zangu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika ardhi hii. Kuwa karibu, usiwe mbali. Waqaribu, tafsiri ya pili, kuwa karibu na watu wema. Usikae mbali na watu wema ndugu zangu. Hawa watu wema ndio ambao watakukumbusha yale ambayo ni akheri. Hawa ndio ambaye watakuelekeza mpaka ndani ya pepo ya Mungu. Usikae mbali na watu kama hawa. Wewe leo unafuatana na watu hawa, watu je, wanachangia katika kuweza kupeleka peponi au wanakupeleka motoni hawa watu? Vikao vya darsa, halaka ya ilmu, khutba ya Ijumaa, kuna muhadhara msikitini, hata kama unajua kila kitu, wewe nenda ukakae pale tu, kuwa karibu.
Ndio hapa wanatafsiri baadhi wanazuoni wanasema kuwa karibu maana yake kuwa karibu na waja wema na kuwa karibu na matendo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuelekeza hapa duniani. Kila siku swala tano kwa jamaa, unaendelea kuswali sasa, anza kuongeza. Anza kuongeza sasa. Swala za sunna ya kablia na baadia, salati dhuha isikupite, swala ya tahajjud hata kama ni mara moja kwa wiki, saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, siku mbili kwa wiki unafunga, siku tano unakula kwa faida yako wewe mwenyewe. Ayyamul bidhi sikupita hiyo ndugu zangu. Wewe leo unafadhilisha chakula mtu kula kuliko saumu. Tena siku tano umeambiwa kula, siku mbili funga, kuna hasara gani? Lakini bado watu wengi hapo wanashindwa. Lakini leo wamekuja hawa wasiokuwa Waislamu, wameanzisha kitu kinachoitwa intermittent fasting, ambayo unafunga kwa masaa 16 na haijalishi unaanza kufunga time gani mpaka time gani, muhimu ni masaa 16. Na wengi wa watu takwimu inaonesha wanaanza kufunga hii intermittent fasting baada ya salati al-asri. Wewe ushawahi kuiona saumu ya baada al-asri ndugu zangu? Na unajua kwa nini watu wanaanza baada al-asri? Ni kwa sababu time nyingi usiku atakuwa amelala. Kwa hivyo akiamka yeye saa 3 saa 4, masaa 16 imeshapita. Sasa anaambiwa anza kunywa kunywa baadhi ya vinywaji kabla ya kuanza kula chakula. Na wamechagua siku mbili zile zile, Jumatatu na Alhamis, ile ya Mtume ndugu zangu, ambaye iko hapa iliyokuwa safi. Waislamu hawajaona umuhimu mpaka aje asiyekuwa Muislamu ndio atuambie ndio hii ya Jumatatu na Alhamis. Watu sasa hivi wanaanza kufunga. Takwimu inaonyesha wanawake wengi wanafunga intermittent fasting kwa sababu si ya ibada, kwa sababu ya kupunguza uzani wa mwili, kwa sababu ya kuboresha afya zao, kwa sababu yumo ndani ya hatari ya maradhi fulani. Anaambiwa sasa dawa yake ni intermittent fasting. Na Mtume tayari alikuwa ameshatuachia hapa ndugu yangu. Wakaribu, tusikae mbali na vitu kama hivi ndugu zangu. Wewe lini mwisho uliamka tahajjud? Lini mwisho ulisoma Quran? Lini mwisho ulitoa sadaka? Lini mwisho ulileta adhkari asubuhi na jioni? Ndugu zangu, usikae mbali na vitu kama hivi. Kaa karibu, wakaribu, na ukae na wale waja wema. Hawa waja wema ni kama alivyosema Imamu na Shafi'i, idha raaitahu yudhakiruka billah, mja mwema ukimuona unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu ukiwaona wewe, hata mazungumzo yako ikiwa ni mazungumzo mabaya, unachunga mazungumzo yako, hauwezi kuleta mazungumzo mabaya mbele yake. Wa idha jalasta ma'ahu zada imanuk, na ukikaa pamoja naye mtu kama huyu mwenye taa na ibada na uchamungu, imani yako pia itazidi. Wa idha takallam ma'ak zada fi ilmuk, na akizungumza na wewe elimu yako naye inakuwa inazidi, elimu yako inazidi. Lakini mwisho anaelezea anasema, wa idha ra'aita a'malahu tudhakkiruka bil akhirah, na ukimuona huyu bwana matendo yake anavyofanya katika matendo mema inakukumbusha akhirah. Leo kuna baadhi ya watu malasafu shadid, ukimuona wewe unamkumbuka sheitan, ukikaa na yeye imani yako inashuka, akizungumza na wewe elimu yako inapotea, na ukiona matendo yake unaikumbuka nari jahannam. Waliyadhu billah, ndugu zangu. Waqaribu wa abshiru, namalizia hapa ndugu zangu. Wa abshiru ina maana mbili kulingana namna wanazuoni walivyotafsiri. Wa abshiru, jambo la kwanza ndugu zangu, kuweni na furaha, kwani aliyebeba majukumu ya kutulipa sisi matendo yetu mema ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndo ambaye amechukua majukumu ya kutulipa sisi. Hakuwaachia malaika wala hakuwaachia mitume wala hakuwaachia viumbe yeyote. Ameeleza kwamba bana, mimi ndo ambaye nitakayewalipa watu matendo yao mema. Kuweni na furaha, itakuwa ni malipo aina gani ndugu zangu? Baada ya matendo yote mema haya, baada ya Ramadhani zote, baada ya hija, baada ya swala zote, baada ya zaka zote, baada ya sadaka zote na Qur'ani yote na kuwatendea wema wazazi wote, itakuwa ni malipo aina gani hii ikiwa leo Mimi na wewe tunazozimiliki ndani ya dunia hii, Mwenyezi Mungu ametupa bila kufanya chochote. Kama mali ulionaye, watoto ulionao, Mungu amekupa, umefanya nini wewe? Bali kuna wengine hapa hata tustahiki sisi, ametupa bure, hatujafanya chochote, hali ndio hii. Je, baada ya kufanya ibada zote hizi ndugu zangu, ikiwa malipo ya kutofanya kitu hapa duniani ndio hii hali ambayo tuko ndani yake. Wengine Mungu amewapa manyumba zao wenyewe, Mungu amewapa watoto wenye afya, Mungu mashallah amempa kazi ya biashara na mapesa nyingi nyingi na afya nzuri, na hajafanya kitu. Baada ya kufanya ibada, malipo hii itakuwa ni malipo aina gani ndugu zangu? Kuweni na furaha. Huyu ndio Mwenyezi Mungu katika majina zake anaitwa Ad-Dayyan. Ad-Dayyan, Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye anayelipa matendo za waja siku ya Kiyama. Lakini waabshiru ndugu zangu, vile vile wafanyieni watu mepesi katika hii dini. Dini ni nyepesi. Ndio pale Mtume sallam akasema, bashiru wala tunafiru wayassiru wala tuasiru, wafanyieni watu mepesi wala msiwafanyie watu mazito. Wapeni watu matumaini wala msiwavunje watu moyo. Hata ukimwona mtu leo amepotea, amezama katika ulevi, amezama katika dawa za kulevya na tabia za ajabu ajabu zingine ambazo yuko naye, usimkatie tamaa wala usimvunje moyo yako wewe, mfanyie dawa na umuombee Mungu. Wewe hujui sisi sote hapa mwisho wetu itakuwaje. Usimkatie tamaa ukamwambia wewe umelewa sana, Mungu hawezi kusamehe wewe. Wewe ni nani hata uweze kuzungumza maneno kama haya? Wewe ndio Mungu, wewe ndio ulikosewa. Wapi watu matumaini? Hapa dini yetu inatufundisha ndugu zangu, hata ikiwa mfano umekwenda hospitalini kumtembelea mgonjwa, mpe matumaini ule mgonjwa. Ukimuangalia katika uso wake na kuangalia, mwambie bwana, mimi naona hata wewe si mgonjwa bwana. Mtu yoyote lao atakwambia neno hapo, utamwambia huyu si mgonjwa, sio huyu. Labda tunakuja kumtembelea mtu mwingine, huyu si mgonjwa huyu. Si umwambie mtu hii maradhi iliyokufika ndio ilimuua fulani. Wala haula wala quwwata illa billah. Leo dini yetu inatufundisha ndugu zangu, tuwafanyie watu mepesi katika maisha yao. Hata leo mfano walimu wa madrasa wanavyoishi na watoto madrasa, wawafanye wale watoto waweze kuipenda ile madrasa. Si leo mwalimu unawakazia watoto kupita kiasi mpaka wanaichukia madrasa. Sasa toka asubuhi saa 2 mpaka saa 10 mtoto ameshikishwa masikio, anahifadhi tu, anahifadhi tu, atachoka huyu. Kuna time mtoto anatakana kwenda kucheza, kuna time anatakana kwenda kula, aingiliane na marafiki zake. Wafanyeni wepesi watu, msiwafanye wazito. Leo kuna baadhi ya walimu madrasa, malasafu shadid, kama mnavyoona katika mitandao, mwalimu anamchapa mtoto kipigo cha mbwa. Hujakatazwa kumpiga mtoto, lakini kipigo cha mbwa. Kama mwaka 3-4 iliyopita, kuna mmoja aliwahi kumpiga mtoto madrasa hapa Nairobi mpaka akamuua, ikawa ni sababu ya kufa kwake, na mpaka sasa hivi mwalimu hajulikani yuko wapi. Tuwafanyie wepesi watu ndugu zangu. Wewe leo mfano ndugu yangu, unaye wafanyikazi ambao wanakuhudumia wewe ndani ya nyumba yako, kazini kwako, tuwafanyie sahali hawa wafanyikazi, usimkazie kupita kiasi. Leo malasafu shadid ndugu zangu, sisi wengi wetu hapa Uislamu tunapoingia ndani ya manyumba zetu kwa wafanyikazi wetu, tunaiacha nje ya mlango huko. Unamuonesha bwana, ile mshahara ninayekupa nitahakikisha kwamba yote nimeifanyia kazi. Hana huruma na mfanyikazi, anamfanyisha kazi toka asubuhi mpaka saa 12, ambapo hakuna mtu anaweza kufanya kazi kama hiyo. Bali na ile mshahara ambao tunawalipa hailingani na ile kazi ambao wanatufanyia hawa. Na bado watu hawana shukurani. Watu hawana shukurani ndugu zangu. Tunawakazia kamba kupita kiasi yani. Mpaka wengine anakuambia bwana, aliona chupa kwenye dirisha, tajiri yake anamwambia chukua hiyo, anamwambia mimi nitakwenda kubebea mafuta taa, anamwambia chukua, nitakata kwenye mshahara. Mwisho wa mwezi akiangalia mshahara wake imekatwa shilingi 500. Nini? Chupa iliyokuwa kwenye dirisha. Wakati mwingine msahilishie huyu chakula unachokula vile vile ale hiyo hiyo chakula ambayo unaikula wewe. Akitaka kutufanyia mabaya anaweza huyu. Vipi ataikubali Uislamu ikiwa mwenyewe hukumuonesha Uislamu? Tunawakazia kamba kupita kiasi ndugu zangu. Leo wakati mwingine mwambie kesho usije mtu wangu wa kazi bwana, umefanya kazi siku nyingi bwana, pumzika kesho. Wakati mwingine mpe tip, Amefanya kazi kupita kiasi, mpe, muongezee katika mshahara wake ikiwa uwezo upo. Ndio pale Mtume anasema wapatieni wafanyikazi wenu mshahara wao kabla jasho yao haijakauka bado, tuwapatie mishahara yao. Na ndugu zangu, namalizia leo katika baadhi ya misikiti vile vile, maimamu wa msikiti intakana wafanyie wepesi maamuma, hasatan wakati wa kuswalisha, wakati wa khutba kama hizi. Kuna baadhi misikiti malasaf khutba inaanza saa 7 mpaka saa 8 mchana, na watu wanataka kwenda makazini, wengine wana mambo yao ya kufanya. Labda kama kuna dharura ya msingi, kuna jambo muhimu inatakana kuelezwa masala mengine, lakini tusiwakoseshe wala kuwafanyia watu mazito katika dini hii. Leo baadhi ya maimamu wameshahifadhi Qur'ani malasaf katika baadhi ya misikiti. Kwa kweli wanatakana kufundishwa kazi ya uimamu. Yeye anajua tu zile sura ndefu ndefu ndani ya Qur'an, hizi sura fupi fupi ndani ya juzu amma, hizi ni wale watu ambao hawajahifadhi. Hakuna siku utamsikia akisoma hizo sura. Lakini muangalie Bwana Mtume wa sallam alipokuwa anasikia watoto wanalia msikitini, anafupisha swala, anasoma kul wallahu katika swala za jaharia. Hata kuna wakati katika salati alfajri amewahi kusoma qul ya ayyuhal kafirun. Akisikia kuna mvua inataka kunyesha, anafupisha swala. Leo kuna baadhi ya maimamu malasaf wanatoa swala ndefu, ya anafikiri kwamba ndio sifa hiyo, sura ndefu. Na hapa nyuma kuna wazee, kuna watoto wadogo, kuna wengine wagonjwa, kuna wenye haja zao, kuna wengine ambaye hali zao mbaya. Mpaka kuna baadhi ya misikiti waliyadhu billah, mtu anaswali mpaka anaenda bendi hivi, anakaa bendi hivi. Hii imekatazwa ndugu yangu. Mtume sallam anasema idha amma ahadukum binnas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if was-saghir wal-marid wal-kabir wa dhal haja. Anapowaswalisha watu, mmoja wenu akawa ndio imamu hapa, afanye takhfif katika hii umma, kwani nyuma yake kuna wagonjwa, kuna watu wazima, kuna madhaifu, kuna watoto wadogo, kuna watu ambao wana haja zao. Lakini wewe unaposwali peke yako, refusha unavyotaka, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika swala za tarawih, misikiti nyingi hapa zinawakazia maamuma. Baadhi ya misikiti, komiti ya msikiti inatoa mwongozo wa msikiti, sheria za msikiti, na wao wenyewe hawaswali katika msikiti huo. Komiti yenyewe iswali hapo. Kuna misikiti malasafu shadid, ndugu zangu, katika mwezi wa Ramadhani tarawih inaanza saa 2:30 mpaka saa 5 usiku. Kuna wengine wanaanza saa 3 kasorobo mpaka saa 5 kasorobo. Hata swala ikimalizika, Muislamu anamwambia mwenzake, hapa kesho mimi sirudi hapa, anakwenda kutafuta msikiti mwingine. Sasa tuwafanyie watu mepesi ndugu zangu, tusiwafanyie uzito. Hii dini ni nyepesi, dini ni nyepesi, tusiyafanye mambo kuwa mazito. Fasaddidu waqaribu wa abshiru wasta'inu bilghudwati warauha wa shay'in min aljulja. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Wa yaqulu subhanahu, wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Wa yaqulu subhanahu, fattaqu Allaha mastata'tum. Wa yaqulu subhanahu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, inna ad-dina yusr wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bilghudwati warrawha wa shay'in min al-dulja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatu al-mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وخاصة فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. اللهم عليك باليهود وأعوانهم والشيوعيين وأشياعهم، اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.